Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Karima Story.
Yep. Mm.
Hamisa Mobetto bwana, inavyoonekana maisha yanaendelea, ana furaha kama yote, kila kukicha yeye bwana ni tofauti na jana.
Kama kawaida. Hajawahi kuwa na stress.
Yaani hajawahi kuwa na stress bwana. Kwa watu wanamsema, wanamtukana, wanamfanya nini, lakini ni mwanadada ambaye asikilizi maneno ya watu. Yaani katika watu ambao wanaweza akasimama mbele za watu na kusema mimi siendeshwi na mitandao ya kijamii ni Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Mm.
Au unasemaje?
Lakini aliendeshwa kidogo siku ile karaisika ishtua kidogo naye akaja juu
Anashtuliwa labda na wale watu wakubwa kubwa.
wale wenzake, lakini hawa wadogo wadogo hasa wadogo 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 unajua ni wengi, alafu unajua ni vigumu sana kila mmoja kuanza kujibizana naye.
Lakini hawa madogo hawa ambao wana maneno mengi.
Utaenda huku unakutana kuongea hivi, mvaa kigodoro mkubwa wewe, ukienda huku ni mchawi, utakuja huku nini? Sasa utajibizana nao wengi. Yaani kama angeweza kupotezea lela mwanadada Lesi, hapo ndio kwamba huyu kumbe huwa yamgusi maneno ya mtandaoni, lakini akiona Dina alimgusa kajibu, maana yake naye anayumbishwa sometime. Sasa anafikia point sasa, hapana, nikinyamazia hapa nitakuwa vile nimemuogopa, acha nijibu. Lakini ni mdada fulani ambaye huwa ni sio kivile, yani kama siwezi kumfananisha na Zari Boss Lady. Zari Boss Lady tu hata comment moja tu ya mtu mmoja anaweza inampagawisha na panic anakuja juu.
Inampagawisha.
Lakini tukimwongelea Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, ni mdada fulani ambaye ametulia sana. Pia hata Fahyvanny sasa hivi anakuambia kwamba Fahyvanny toka ameachana na Rayvanny katulia sana. Zile kujibujibu tena siku hizi hazipo, kujimwambafai, kuongea mambo ya shombo, si mtu anakuja comment afu anamjibu vibaya. Hana hizo mambo sasa hivi kashatulia kabisa, ni maisha mengine yanaendelea. Na ndio inatakiwa uwe hivyo, kipimo cha kwamba umekuwa, sometimes vitu unakuwa unapuuzia vitu vingine, unaviacha viende, kwa sababu hata ukijibizana na mtu haitakupunguzia maumivu kama una maumivu, haitakuongezea kitu chochote zaidi ya kuendelea kudhalilika tu.
Kweli.
Kwa sababu watu katulia, maisha mengine yakaendelea kama kawaida.
Kweli. Sasa Hamisa Mobetto bwana akaposti hapa video ambayo inamuonesha akiwa kwenye gari akiwa anacheza kwa madorido kweli kweli huku akiimba wimbo wake mpya, au sio?
Yep.
Na kuja akaandika kwamba kwa harahara, alikuwa akaonyesha kwa raha raha. Unadhani huyu kwamba unadhani kwa harahara au ndio alikuwa anaonyesha kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka. Dada anaandikaga si anaendaga wapi sana kwa speed si mambo mengi ukuta hapa na posti hiyo tunasema ni burudani kidogo, hapo bado kuna matangazo tena mengine na si hatari.
Anataka matangazo. Anasema kwa harahara, lakini akaonyesha labda kwa haraka haraka. Unadhani huu wimbo wa Hamisa Mobetto kamuimbia nani? Alafu tuongee ukweli jamani, huu wimbo ni mzuri kuliko hata huo mpya. Wanani?
Wa hiyo. Wa hiyo. Ken, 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 hiyo, hiyo, hiyo.
Kaka wa Diamond.
Kwa maana yake wimbo wa Hamisa kuliko huo mpya wa msanii Diamond, japo hajamtaja, lakini wimbo mpya sio msanii anatoa wimbo mpya ni Diamond Platnumz.
Kwa wimbo wa Hamisa ni mzuri kuliko
Kwamba wimbo wa hiyo umetoka maalum kwa ajili ya kutangaza gari lake kwamba ni hiyo. Ndio maana baba yao akamwambia hivi, hiyo huo wimbo tumeutoa kwa sababu maalum ya kutangaza msafara wa Diamond. Atakuwa anapita kila mtaa, ule wimbo utakuwa unasikika. Hiyo, hiyo, hiyo.
Oh, hiyo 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 waiona hiyo.
Waiona hiyo, hiyo. Kwa maana yake ni kwa ajili ya msafara wa Diamond hiyo ngoma. Akasema kia nani Baba Levo ni hatari.
Huyu hapa akaja akasema, jamani wadada wa Bongo mkiachwa achikeni.
Kwa maana yake Hamisa bado anatamani.
Huyu hapa sasa kwamba na analo kweli, sijui ana gundu gani, kila anaozaa nao wana nini wanamsepa. Anasema kumbe unaezo kwamba amezoea kujibinua binua miwowowo, lakini hana maajabu yoyote. Hao ndo ni makasiriko.
Makasiriko kama kia anaweza naye anamwacha.
Kuja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani ile nyimbo yake imeishia kwamba imeishia kimchezo mchezo tu. WCB wachawi bwana.
Ifanyaje imeishia?
Yani kwamba nyimbo ya Hamisa Mobetto imeshaisha makali.
Okay. Okay.
Kimchezo mchezo. Kwa sababu kwamba Fred Vunja Bei, ila huyu naye hakubaliki kuachika ise. Huyu mwingine sasa kwamba kinavyochekaga sasa.
Kina kicheko cha kidangaje hiki kidada.
Jamani.
Huyu mwingine sasa kwamba yani kama sio fans wanaochumia tumbo, huyu binti angeshapotea kwenye ramani.
Kama sio
Yani kama sio fans, kama sio mashabiki wanaochumia tumbo, ana maana gani?
wanaotumia tumbo kama kina Kalima Story, yani mashabiki wa kuwa wana promote ili wapewe chochote.
Ah, ndio kwamba mashabiki kama sio fans wanaochumia tumbo.
Angekuwa ameshapotea.
Okay.
Kwa kina wale wanao promote ngoma ili wapewe chochote, akina Mwijaku anapewa hata 50,000 au 20,000 promote ngoma. Angekuwa ameshapotea kulingana na maelezo yake huyo.
Sasa kwamba wimbo unajieleza, amemwimbia baba yake na mtoto aliyempelekea simu.
Yeah. Hata mimi hata sitaki kupepesa macho, aga nasema kwamba ule wimbo ex wangu ni kwa ajili ya Mondi, kwa sababu picha inaanza kwanza mtoto ndo anapeka simu. Geng geng.
Yule mtoto ni wa nani?
Mtoto wa Simba. Na halafu inaonekana kumbe Simba anapiga piga sana simu, njoo basi leo night. Anahisi labda Hamisa wa mume kanakataa, kasema em nije nikutungie wimbo nikupige domo kabisa ujijue kwamba sikutaki, kwamba anayemiliki ex wangu nani?
Alafu kabisa kanakataa. Kwa maana yake Diamond akiendelea atakuja kama Alina.
Atakuja kwa Alina, atakuja azalilishwe. Hapo ila atakuwa amemchafua. Yaani sasa kama tena matumizi atakuwepo hata kama kienda mahakama kuu ya dunia The Hague Uholanzi huko hawezi akapata tena matumizi. Unanizalilisha mimi mtu na mandinga na agiza Lamborghini afu nani unani tumeseji sisi chat chat. Ndio maana mastaa wengi hata kupiga simu kutuma message wanakuwa wanaogopa sana. Sasa hivi anaweza katuma mwanangu afu mwisho wa siku nikaja aka screenshot akaposti.
Hata tu kumpigia simu.
Hata kupiga simu anaweza karekodi, yani anakuwa na wasiwasi, yani si nifanyeje yani. Sasa tumeje angoje tu nimfuate moja kwa moja. Oh, ni aje upo? Unamfuata moja kwa moja.
Au unatumia mtu mwingine.
Kupiga simu.
Unasema wana Hamisa wapi hiyo? Niko sehemu fulani.
Nani?
Nani? Unaongea na mtu fulani hapa. Bwana tunataka kuja kwa kutembelea hapo mara moja.
Sasa
Alafu anaibuka mnyama.
hapo ukishajua kwamba yupo nyumbani na sio wewe. Alafu aje akuchukue voice akurekodi alafu aanze kupost. Kila siku ananililia mno.
Huyo mwingine sasa kwamba hana lolote. Kashaisha huyo. Kwa sababu kwamba tatizo sio kuimba. Tatizo ni hakuna ex mwenye muda naye. Majizo yuko busy na Elizabeth Michael. Sadala yuko busy na nani? Na Fendi wake. Fendi ndo nani? Yuko busy na Fendi wake. Anasema sisi tuko busy na birthday ya Paula, ila roho inamuuma.
Fendi au gari zake au
Wenda. Sasa kwamba anayeumia ni yeye anayeimba kuhusu ex wake, maana anayeimbiwa hana hata time naye.
Yuko busy. Diamond alivyo jeuri, wimbo upo namba 2 trending, lakini anaweza kumuuliza ushasikia wimbo wa Hamisa? Wimbo gani huo? Siujui, sijauona, sijausikia.
Ex wake.
Labda nikipata time nitaucheki. Wakati yupo pale juu umetulia pap namba 2. Lakini unaweza kwambia sijauona, labda nikiupata nitakuja niongee.
Kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.